Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Alhamdulillah walhamdulillah alhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhana dhi tawli wal in'am, subhana dhil judi wal ifdal, subhana man anat lahu alwujuh wa sajadat aljibah, subhana man laysa limulkihi ibtidaa wala insiram. Tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Alhamdulillahi alladhi hadana lidhikrihi wa tauhidi wa waffaqana lishukrihi wa tamjidi wa sharaha sudurana lima'rifatihi wa yassarana li ta'atihi wa ansha'ana ala fitratihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda wa la nadhir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wastafahu ra'ufan rahima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi atba'ihi wa huzbi. Amma ba'd, fayaqulu tabaraka wa ta'ala qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii aliposema Yusuf baada ya kuwa amesingiziwa mambo naye akataka kujitetea. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Qala hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiye alitaka hilo kwangu. Basi Yusuf akataka apate msaidizi wa kuweza kumsaidia. Saa nyingine kuna mambo mengine hayana suluhu, lakini sisi tunataka, unaweza ukawa na vigezo vyote lakini bado ukawa usisalimike kwenye mtego. Shahida shahidun min ahliha, akatoa shahidi kutoka kwa ahli yake. Qila tiflun radhiya, imesemwa ni mtoto anayenyonyeshwa. Allahu yantiqu alhaq, Allah hunena haki, akamzungumzisha haki. Akawa anamgusa kichwani mtoto yule, alikuwa akiitwa Kisin. Akaambia Kisin, ishhad bil haq, ewe mtoto mchanga shuhudia kweli. Qul ma allamaka Allah iya, sema kile ambacho Allah alichokufundisha. Mtoto akasema in kana qamisuhu qudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imeraruliwa kutoka mbele. Qaidatul qadha, hapa ni kanuni ya hukmu. Ad-dalilu al-madiyu, ushahidi wa kimwili. Fasadaqat wa huwa min alkadhibin, ikiwa nguo yake imeraruliwa kwa nyuma, basi amesema kweli na yeye ni miongoni mwa waongo yo mwanamke. Dhahara alhaqu baraatu Yusufa, haki imejitokeza ubarawa wa Yusuf, kuwa Yusuf hana madhambi. Hapa kuna faida albaraiyatul kubra, haki yani faida kubwa ya baraa wa haki kwa Yusuf, hana makosa. Faida ya kwanza, man ittaqa Allaha ja'ala lahu makhraja, aliyemcha Allah kweli kweli, Allah humwekea njia ya kutoka. Hii imeonyesha njia kwa Sayyidina Yusuf, alikuwa si mchafu wa mambo kama hayo, wala hakupitiwa na kutamani, wala yeye so khain. Faida ya kwanza. Faida ya pili, alhaqu la budda an yudhhar, haki lazima ijitokeze hata siku kama zitakuwa nyingi. Faida ya tatu, alharabu min alfitnati shajaatun, kukimbia majaribu ni ujasiri. Mwanadamu hatakiwi kujipeleka kwenye majaribu, hatakiwi kujipeleka kwenye sehemu za tuhuma. Usijieke kama mwanamke, mwanamke vile hueleweki, watu wakikutuhumu punga watakasirika. Kuna kitu tunatakiwa tutakase nafsi zetu, alyaqinu bilfaraj, usafishaji wa nafsi, yaqini kwa faraja iko tu, hata kama subhana almalikul quddus la ilaha illa Allah ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana wa la takilna ila anfusina tarfata ain ya khalifat Allah in uttihimta batilan fallahu yubarri'uk. Kama mtu atakutuhumu kwa batili, Mwenyezi Mungu atakutakasa. Kuna maradhi hapa, alkhawfu min adh-dhulmi walbuhtan, ugonjwa huu wa hofu ya dhulma, uzushi. Mwanadamu anakuwa na hofu, sayasjununi dhulman Watanifunga mimi kwa dhulma. Dawa yake kubwa, qudda qamisuhu min duburin, kanzu yake imeraruliwa kutoka nyuma. Allahu yudhhiru albaraa, Allah anaonyesha wazi kwa wewe ni safi. Maradhi ya pili watu wengi wanayo, aljazau inda alittiham. Ugonjwa wa pili, kukerwa wakati wa kutuhumiwa. Mwanadamu anachanganyikiwa, anashindwa wakati ametuhumiwa. Saanhar, nitaharibikiwa, mambo yangu. Dawa yake qala hiya rawadatni, sijui tumefahamu, yeye ndo alionidai nafsi yangu, amenitongoza. Dafiu anil haqi biadabin, jitetee kwa haki, kwa adabu, usikae kimya. Halafu kuna qaidatu khalifati lbaraat, kanuni ya ubaraa, yani kwa wewe hujafanya, yani in qudda qamisi dhulman fallahu shahidi, hiyo ikiwa kanzu yangu imeraruliwa kwa dhulma, basi Allah ni shahidi wangu. Hebu angalia, Sayyidina Yusuf akasema mimi najua, yani yalivyoenda mazungumzo baina yake na Kutivar, akamwambia mimi sijamtaka ni yeye. Zulekha kalimama walikuja akasema sisi tulimkuta Yusuf ametoka kaingia vyumbani tukamwona kasimama tu, na yule mwanamke akasema ushahidi, bosi wangu alikuwa kalala, Yusuf akamtaka kimapenzi na akamvuta kwa nguvu. Yusuf akaulizwa na Kutivari, akaambiwa idhan anta mudan, wewe ndio umezusha, wewe utaadhibiwa. Akasema Yusuf yajibu an yuaqaba hahuna, aitwe rudi Amun, Yusuf aadhibiwe hapa hapa. Yusuf akasema inna Allaha yara maqami wa ya'lam annani uftari alayhi, Allah ananiona niliposimama, anajua kwa nimezushiwa, na ninaamini la yutrikni wahidan, hawezi kuniacha peke yangu katika mtihani kama huu. Yusuf akafumba macho, ndio akaambiwa Yusuf naye shahidi, akasema indi man yushhad, yuko atakayekuwa shahidi wangu. Ndo akaletwa mtoto, na yule bwana akamwambia ukiniletea huyu mtoto kama sio kweli unanitania, ndo nitakumaliza. Kwa hiyo kuna kanuni hapa, lazima in qudda qamisa dhulman fallahu shahidi, basi Allah ni shahidi wangu. Wajibu alfauri, kuna wajibu haraka. Alan qul hasbuna Allah wa ni'mal wakil, marat saba marat. Wewe ushafanywa dhulma, ushasingiziwa mwanamke au mwanaume au bibi au mtu mzima, sema hasbi Allahu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, sema sasa hivi mara saba. Pili, uhurub min alfitna walau tarakta kamiswak, kimbia majaribu hata kama ukiacha kanzu yako, kimbia, usikubali kukaa sehemu ambazo zina fitna fitna, zina mambo hayaeleweki. Na tatu, uktub bidamil baraa ana khalifat Allah bariun wallahu nasir, sema mimi Allah atanilinda. Sijui tumefahamiana, utapata nuru ya baraa. Hal tayaqanta alana anna Allah yakshifu dhulmak? Ewe ndugu yangu, je, umeyakini sasa hivi kwamba Allah atafichua dhulma yako uliosingiziwa? Unayakini hiyo? Allah kwa sababu yeye ni mwadilifu, Allah hashindwi na kukuwekea mambo yako yakawa sawa, mambo yako yakanyoka. Allah hashindwi, mambo yote anaweza yakaika yakawa mazuri tu bila wewe kuchanganyikiwa. Yusuf akajitetea. Baada ya kujitetea basi akasema wa in kana qamisuhu qudda min duburin, yule mtoto akasema na iwapo nguo yake imeraruliwa kwa nyuma, fakadhabat wa huwa minas sadiqin, basi mwanamke amesema urongo katika kauli yake, na yeye Yusuf minas sadiqin, ni miongoni mwa wakweli. Angalia, haya ndo akawa majadiliano, itabidi Yusuf ageuzwe, aambiwe hebu geuka huko tuone nguo yako imechanoka wapi. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun inna kaidakunna adhim. Yule mume alipoona nguo ya Yusuf imeraruliwa kwa nyuma, alijua kwamba Yusuf hana hatia, na akasema kumwambia mke wake, urongo huu uliomtuhumu nao kijana huyu ni katika jumla ya vitimbi vyenu. Inna kaidakunna adhim, enyi wanawake, kwani vitimbi vyenu ni vikubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Yusuf, arid an hadha, anatusimulia mfalme anaambia wastaghfir li dhanbiki innaki kunti minal khatiin.
Akasema kiongozi wa Misri, ewe Yusuf, acha kutaja mambo yaliyokuwa yametokea yametoka kwake, na usimwambie yeyote, na uombe msamaha wa dhambi zako kwa Mola wako, ewe mwanamke, iwapo wewe ni miongoni mwa wale waliofanya hatia kwa kumtaka Yusuf kimapenzi bila yeye kutaka na kumzulia urongo. Haya ndio maneno yalojiri baina ya watu wawili. Falamma raa qamisahu qudda min dubur, alipoona kanzu yake imeraruliwa kutoka nyuma ya Khalifatallah Alazizu, fahima alqaddu min alkhalfi haraba minha. Mwenyezi Mungu Azizi akaelewa kuraruliwa kutoka nyuma, alikimbia kutoka kwake. Innahu min kaidikun, hakika hii ni miongoni mwa hila zenu. I'tirafun dhimniyu, kukiri kwa dhamira. Arafa annaha almudhniba, alijua kwamba yeye ndiyo mwenye kosa. Inna kaidakunna adhim, hakika hila zenu ni kubwa. Tahadhiru rijal, onyo kwa wanaume. Makru nisau shadidun, hila ya wanawake ni kali sana. Wanaume mfahamu, wanawake wana hila nyingi sana, mkitaka kushindana nao hatuwezi. Basi akamwambia Yusuf, arid an hadha, Yusuf puuza hili. Satrun ala alfadhiha hikmatun sayyid, kuficha aibu ni hekima ya Bwana. Usitangaze we ni mtu mkubwa, ficha aibu. Ukitaka kumjua mtu ana heshima, anaficha aibu, hata mambo yawe vipi anaficha. Lakini mtu ambaye ni mtumwa, yeye ataeleza tu. Wastaghfiri li dhambik, na wewe omba msamaha kwa dhambi yako. Amrun lilmar'a i'tarifi watubi, amri kwa mwanamke, kiri na tubu wewe mwanamke. Innaki kunti minal khatiin, hakika wewe ulikuwa ni miongoni mwa wenye makosa. Tathbitu tuhmati alaiha Yusuf bari, kuthibitisha shtaka juu yake Yusuf hana hatia. Na hapa ndo kuna faida alfaidatu alhikmiyatu alkubra asitr, faida kubwa ya hikma ni kuficha, ficha baadhi ya mambo hata kama akiwa makubwa. Faida ya kwanza, alhaqu yadhhar biabsati aladilla, haki hujitokeza kwa ushahidi rahisi zaidi. Haki inajitokeza kwa ushahidi rahisi. Asatru ala alasi hikma. Pili, kuficha dhambi ya mwenye kosa ni hikma, sio kumfedhehesha mtu, kutaja hivi na hivi, hata kwenye familia, nyumba. Tumekosea sana ndugu zangu. Na faida ya tatu, kaidu nisaa fitna, hila ya wanawake ni majaribu. Hapa natakiwa tazkia tutakase nafsi zetu. Ya Khalifatallah, kun hakiman kal aziz, kuwa na hikma kama huyo Aziz. Halafu kuna maradh atasarru fi lhukm, haraka katika kuhukumu haifai. Sawa aqibu ljamii, mtu saa nyingine anasema nitaadhibu watu wote. Dawa kubwa, falamma raa qamisahu qudda min duburin, alipoona kanzu yake imeraruliwa kutoka nyuma. Thabatat qabl alhukmu, thibitisha kabla ya hukumu, sheria inasema hivyo. Maradhi ya pili, fadhhu nnas, ugonjwa wa pili kuwafichua watu. Saafdahuhu amama nnas, nitamfedhesha mbele ya watu. Dawa kubwa kabla kumfedhesha mtu, Yusuf arid an hadha, ustur ala nnas. Yusuf puuza hili, wafichie watu, hata watu wakuone mjinga. Kaida khalifa alhikma, kanuni ya hikma ni jambo muhimu. Ahkumu bidalil wa asturu ala alkhati, na hukumu kwa ushahidi na namficha mwenye kosa. Huyo ndo mtu mzuri. Wajibu alfauri, wajibu wa haraka. Alana, muda huu, qul allahumma arini alhaqa haqqan warzuqni ittiba, sema maneno hayo, arini alhaqa haqqan warzuqni ittiba. La tanshuru uyuba nnas, usisambaze kasoro za watu. Uktub bidami alhikma, andika kwa hikma. Ana khalifatullah hakimu sattar, mimi nastiri watu. Hal satarta alana aiba akhik kama satara alaziz, ewe ndugu yangu unaonisikiliza, je, umeficha sasa hivi kasoro ya ndugu yako kama alivyoficha Aziz? Hapa kuna habari zitaendelea katika darsa inayokuja, lakini kuna jambo kubwa sana tunatakiwa tujifunze katika maisha yetu, jambo la kustiri wenzetu. Man satara almu'min satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake mu'min, na Allah mtu huyo atamsitiri siku ya Kiyama.
Na stara ni jambo kubwa sana, lakini leo ndoa hazina stara. Mtu atasema mume wangu hivi, mume wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi. Yani tunakosea sana mimi na wewe. Kuna haja kubwa katika hii sura ikatufundisha, na hii ndo Qur'an. Tusisome Qur'an qalqalatul lisan, tusome Qur'ani kwa ajili ya kuona mambo yakaweza kutubadilisha, tukabadilika, tukajifunza stara ni nini. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndo alonidhihirikia. Allahu alam ahkam, Allah ndo mwenye mjuzi na mwenye hikma. Alhamdulillahi rabbil alamin.